Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza hongereni sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kama mngekuwa mnajitokeza hivi kwenye michezo mingine, ingekuwa ni jambo zuri zaidi kwa maendeleo ya mpira wetu. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mechi kama hizi huwa ndio mnakuja wengi. Ujumbe wangu mwe mnajitahidi mnakuja kwenye michezo mingi, sawa eh? Awali ya yote tumepoteza mchezo dhidi ya Yanga mabao 6, wote mmeona. Kufungwa mabao 6 si kitu cha ajabu. Ziko timu kubwa zimewahi kufungwa mabao 6. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida. Tumefungwa dhidi ya timu kubwa, dhidi ya timu ambayo inawania ubingwa, dhidi ya mabingwa watetezi. Huu mchezo umeisha. Tunakwenda kujiandaa kwenye mchezo ujao. Kwa bahati nzuri, kabla hata huu mchezo hujafika, kwenye mwezi Februari tulijua huu mwezi utakuwa ni mwezi mgumu sana, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja tutacheza michezo 6, lakini mbaya zaidi fixture yetu ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu tulianza na Azam mchezo wa kwanza, tukafungwa 2-2, tukaja kucheza na Singida Black Stars tukashinda 2-2. Kwa bahati mbaya kamera hapa zilikuwa 2 tu, lakini leo tumekufungwa dhidi ya Yanga mabao 6, kamera zimekuwa nyingi, maana yake risiti zinakuwa nyingi zaidi. Baada hapo mchezo umeisha, tuna focus kwenye mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumanne. Swali?
Mlikuwa na plan dhidi ya kucheza na Yanga mchezo wa leo. Nini kimesababisha plan isitekelezeke katika mchezo wa leo?
That is football. Unapokuja kwenye mpira wa miguu, mnapokuja kwenye pitch, nyie mnakuja na approach yenu na opponent naye anakuja na approach yake. Sometimes football inaamuliwa na quality ya wachezaji, sometimes inaamuliwa na approach. Tulijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kushinda huu mchezo, tulijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kupata sare kwenye huu mchezo. Lakini kwa bahati mbaya tuliconcede mabao mapema sana kipindi cha kwanza. Baada hapo ukishaona timu umeconcede mabao mawili kipindi cha kwanza dakika 16, automatical ile nani inashuka speed ya kupambana kwa wachezaji, hasa unakutana na timu za daraja kama Yanga, Simba, Azam, automatically watu wanasema magoli mawili mengi, tujitahidi kusawazisha, lakini inakuwa ngumu. Kwa mwisho wa siku tuwapongeze Yanga, wameapproach mchezo vizuri, wamepata matokeo. Mchezo umeisha. Jumanne inshallah tutakutana na JKT Tanzania ambao ni level yetu. Nadhani haya maswali ambayo mnaniuliza, hii sura ambayo niko nayo ya huzuni, huenda siku ya Jumanne ikawa ni sura yenye furaha. Kwa hiyo hiyo ndio football. Football, ngoja niwaambieni. Yaani nyie kama mmeamua kuingia kwenye football, football ni mchezo wa watu majasiri. Kama wewe si mwanaume jasiri, kama wewe si mwanamke jasiri, basi football si mchezo wa kushabikia. Sawa sawa? Football inaumiza, football inafurahisha. Hapa mnaweza kama mnaniona sura yangu na smile, lakini moyoni naumia kweli kweli. That is football. Football inauma. Sawa sawa. Kwa hiyo hata mnapokuwa mnakuja kutuhoji, hakikisheni mnatuuliza maswali ambayo hayazidi kutuumiza. Karibu.
Ni dharau kiasi gani kuona wapangaji wanazidi kutamba kwako wewe mwenye nyumba?
Si dharau. Huo ndo mpira. Mpira ni uwekezaji, mpira ndio kila kitu. Yaani unapokuwa umefanya uwekezaji, utapata tu matokeo positive. Sisi ndo kwanza ni timu ambayo tuko kwenye transition ya kuitoa KMC kuwa timu ya kawaida kwenda kuwa timu tishio. Ndio maana leo hii tumefanya investment ya uwanja kwenye kipindi ambacho tunataka kuifanya KMC kuwa moja ya timu yenye ushindani. Sasa kipindi mnatengeneza hiyo timu ya ushindani, kuna hivyo vipindi vya kupanda na kushuka. Tena kwa bahati nzuri sisi KMC ni timu ambayo inajitahidi kweli kweli. Kuna timu ambazo zimepanda ligi kuu miaka mitatu nyuma zimeshashuka, kuna zingine miaka miwili nyuma zimeshashuka, lakini KMC tangia tumepanda 2018 haijawahi kufanyaje? Kushuka. Ni timu ambayo tunaamini baada ya miaka mitano sita itakuwa ni timu ambayo nyinyi wote mnaweza mkawa mashabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo nyinyi msiwe na mashaka, tupo kwenye transition, tutarudi tukiwa imara. Jumanne mkija tutafurahi wote.
Pamoja na kulose game ya leo, najua.
UBA TV, excellence is our signature.